The Honorable Koskei, you have the mic. Proceed.
Siku moja baada ya mswada unaoshurutisha kila Mkenya aliyetimiza umri wa miaka 18 na zaidi asajiliwe katika bima ya taifa ya matibabu NHIF kupitishwa katika bunge la kitaifa, kumeibuka maoni kinzani.
Watu watakuwa sawa. Kuna hiyo kitu inaitwa equalizer. Uwe tajiri, uwe maskini, utapata matibabu.
The village, you cannot get 5 shillings even in a day. So what about people who live in slums? What about people who have large families? What about the people who are taking care of orphans?
Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini, Daktari Davji Atellah, amesema wameunga mkono mswada huo, lakini wana mapendekezo zaidi kuuhusu.
The part of mandatory contribution is a problem. It's a bit tricky because we have about 10.5, 10.2% of Kenyans that are unsalaried and unemployed.
Madaktari pia wanataka huduma za afya, upatikanaji wa dawa na rasilimali watu kuboreshwa katika hospitali kote nchini.
That bill need to look for solve that problem, whereby so long as you are paid up of NHIF, you can actually go to any facility, any government facility, and get services without being restricted to a particular region or a particular place.
Aidha, amekashifu vikali kutohusishwa kwa wadau husika katika sekta ya afya katika mjadala uliozalisha mswada.
Contributions that we gave, the contributions that Kenya Medical Association gave were all ignored. And ideally, what was passed yesterday in the bill was mostly politically driven.
Hatma ya mswada huo sasa iko mikononi mwa maseneta kabla ya kuidhinishwa kama sheria na Rais Uhuru Kenyatta.
What better packages are they going to do?
Ben Kerera, K24, Nairobi.